Yo, what up people, it's a homeboy OJ. Karibu katika You and I podcast ambayo bado kupitia Zaidiyanusumedia YouTube channel. I'm in the building round hii kwenye hii tena.
Mm.
Niko na mwanangu Banto kama kawaida yetu au sio? Kwenye podcast tunawapatia ma update ya wiki kadhaa, wiki matukio yaliyotokea hapa au sio?
Ah, ni bana eh bana, matukio hapa pale.
Hapa na kule, wanakuambia hapa kule news.
Hapa kule, hapa kule.
Hapa kule news au sio?
Eh bana.
Siachi kumkaribisha mwanangu Banto, nitakuwa nimekosea sana.
Aha, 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 aha.
So mwanangu Banto karibu, alafu wakaribishe wana tena.
Eh. Yeah.
Ama
Yo, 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 yo guys, bana karibuni bana katika You and I podcast. Ni mimi yule yule, mimi ndimi Banto mwenyewe.
au sio? Yeye ndiye.
Mimi sitachoka kujitaja vile vile mnavyonijua mimi ni Banto, na mimi pia naweza ambia karibuni bana.
Yeye ndiye. Aha.
Usichoke bana.
Au sio?
Kabla hata uanze unajua kuna good thing ambayo inakuja mbele yako, hebu tia like hapo.
Au sio?
Subscribe kama huja subscribe, subscribe tukiendelea. Eh bana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Eh bana.
Make sure umesubscribe na uka turn on notification bell ili tukae sawa.
Mm.
Bana, siku zote lazima tuanzie nyumbani mwanangu, au sio?
Ehe.
Lazima tuanzie nyumbani.
Mhm.
Na nyumbani kuna mambo kibao.
Mm.
One of the thing ambao imetokea na ina trend na inaendelea of course, na watu wamekuwa wakijadili kimtazamo tofauti tofauti, ni kauli bwana ya bwana Eric Omondi bana.
Mm. Eric Omondi.
Eric Omondi bana ame come up akasema bana, kama mtu amemaliza fourth, amemaliza form 4, si ndio?
Mm. Yeah.
Kama amemaliza form 4, kimtazamo wake yakwambia there is no need ya kwenda university, especially Kenya, not unless you're going somewhere else outside Kenya.
Yeah. Yeah.
Lakini when you intend kwenda universities za Kenya, it's gonna be a waste of cash.
Yeah.
Yaani utapoteza pesa zako bure.
Yeah. Yeah.
Yakwambia pesa ambayo uko nayo ni bora hata ufungue nayo biashara, uanze kufanya biashara kuliko uende ukajisomee ama ukaendeleze masomo yako university, especially za Kenya.
Uh-huh. Yeah.
So I don't know, wewe una mtazamo gani kuhusu hii kitu bana?
Na mimi chenye naweza uliza ni kuwa huyo Eric Omondi mwenyewe ameitwa aliandika ama pia ameitwa akaongea kuhusu hiyo issue?
Ni interview, kuna interview fulani alikuwa yafanya. Kuna demo fulani alikuwa yafanya interview hapo. Akamuuliza sijui swali gani, then ndo akajibu akasema kuhusu mambo ya story ya education ya Kenya.
Mm.
Pale ilipofikia yuaona kulingana na serikali ile ambayo iko saizi, yuaona someone kwenda university na unemployment pia ni nyingi, na hata ndo akaja na initiative nyingine hapo ya ku gather ma graduates.
Yeah. Yeah.
Kuna initiative nyingine hapo ya gather ma graduates karibia sijui elfu ngapi, yaweka pamoja, wanafungua kama group, alafu yeye ndo yuanza kuwatafutia makazi.
Okay.
Ushaona? So due to that crisis ya kukosekana kwa kazi na magraduates ni wengi tayari mtaani, akasema basi there is no need ya watu kuendelea kuongezeka, na hata hao ambao tuko nao tayari hawana kazi.
Okay. Mhm. Okay.
Kwa hiyo yeye kimtazamo wake yaona hapana, there is no need watu waende ma university, hiyo pesa fungua nao biashara.
Yeah. Sasa unajua kitu cha kwanza naweza sema hivi, ona ukiwa hata mzee bado unaweza soma.
Ndio
Masomo hayaishi, wanasema hayaishi, hayana mwisho.
wanasema hayana mwisho, hayana mwisho ya.
So point yake ni kuwa tumia ujana, sawa, ile nguvu uko nayo, pasua kichwa, fanya mabiashara, fanya yani fungua maproject yako mwenyewe binafsi, then God willing ukifungukiwa fresh, ukiwa na hela yako safi, sasa unaweza amua, "Ah, sasa niende ni
Sasa wala kunaambia kijana mwanzo waende afanye kazi apate pesa afu arudi shule.
mimi hiyo ni kimtazamo ambao sasa namuunga, lakini sasa namkataa ni kuwa 100% ye mwenyewe niko sure, ye mwenyewe niko sure junior wake lazima atampeleka university 100%. Ye mwenyewe niko sure.
Lakini maybe sio Kenya. Yeye azungumzia watu wa Kenya.
Ni sawa, lakini sasa
Yeye apeleka nje. Of course yeye amesema mtu wa nje anaweza enda. Kama unataka kwenda Canada sijui wapi, hiyo ndio amemention. Kama unataka kwenda university outside Kenya, it's okay.
Asa acha nikwambie, wewe unajua sasa kuja Gulf sasa mpaka uwe na certificate ya form 4 lazima wanaangalia, na hiyo ni Gulf, hata Kadama mwenyewe certificate ya form 4.
He is good with that. Wanaangalia.
True or false?
True, lakini sasa kulingana na yeye kama hiyo yatosha.
Ndio nakwambia true or false?
True.
True. Sasa twende sasa, watu wengi wana aspire kwenda zao ma Uingereza, watu wengi wanataka kwenda zao ma Europe, watu wengi wanataka kwenda zao Amerika.
Yeah, true.
Wrong.
Yeah, ndio.
So piga hesabu, ukitaka kwenda Amerika kama ni green card wanachukua tu certificate ya form 4 peke yake, lazima.
Yeah.
Lakini sasa kando na green card, juu green card si kila mtu anapata.
Yeah, that's true.
Njoo katika story ya kuwa unatafuta kazi online, bro, papers bro, proper hizi papers zinamata.
Yeah, that's true. Lakini sasa kazi zenyewe mpaka ziwe zipo bro.
Bas, kazi yenyewe mpaka ziwe zipo. Hata kama unaenda kusoma university huko Uingereza, hiyo pesa ambayo utatoa kitambo ujifikishe huko kwenda kusoma, bro, ni hela ndefu sana.
Unajua ukienda kule ndo nakwambia, wanakwambia yeye mwenyewe labda kimtazamo wake, asema ukienda kule waangalia tu greener pasture kutoka huko huko, haina haja uje zako tena Kenya uanze kusumbuana na watu. I think hivyo ndo anamaanisha, kwa sababu there is no, haitakuwa na point ukasome labda nini alafu uje ukae huku jobless, yetu kule labda umetengeza connection na watu nini na nini.
Anamaanisha ye tuseme mimi nasema Eric Omondi chenye anafanya ni kuwa anajaribu kuongelesha serikali ina direct
Indirect kwamba
indirect way, yani kuangalia hakuna kazi, vijana wengi wanasoma na hakuna kazi, lakini niko sure akikalisha chini vizuri, aambiwe basi, angalia, cheki, utaki watu waende shule kusoma, atasema ah, unajua mimi hizo unajua ndio zitakuwa nyingi, lakini bro, kusema tu ukweli, sasa hivi maisha yetu tunaenda, hata kama hauna masomo itakuwa ngumu kaka, itakuwa ngumu 100%.
Lakini
Hii generation ya watoto wetu itakuwa, mimi namuunga mkono kwa kuwa Kenya sasa ni ngumu bro.
Ndio.
University sasa Kenya ni ghali, it is too much expensive.
Yeah, that's true. Na by the way, the same thing we are talking about here kwamba ni ghali kusoma, si ndio?
Yeah, ghali sana. Yeah.
Na people should take it kama yani hiyo ni mtu akipewa hiyo nafasi ya kwenda university aichukulie in a serious note. Mimi nimeona kitu kingine by the way ina trend hapa, kuna dem fulani imetiwa mimba first year.
In a serious way, yeah.
Yuko tu first year, haja hata maliza siku ngapi sijui, na jamaa yuko sijui fourth year sijui nini.
Hiyo story
Wewe niambie vitu kama hivyo, na sasa tu umetoka kuniambia hapa mashule ni expensive.
hiyo ona bro, kwanza hiyo story kwanza tuiache kidogo, nikiingia katika mashule ni expensive. Rais wetu venye aliingia vitu vika change, ndio wakasema bana, angalia university imedouble, sijui imedouble ama yani sahii bro, masomo mzee ni expensive kuanzia nursery, kuanzia nursery,
Yeah. Ndio hiyo. Yeah. Masomo very expensive, that's true. Yeah. Wanasema ni bure, lakini sijaiona ubure wake mimi.
kuanzia nursery
Free education yani it's not free anymore.
bro. Sahii bro, masomo ni ghali, college, institute yoyote, university zote mzee, sahii ni ghali, unaona.
Yeah. That's true. Yeah.
So alafu sahii imefika point ya kuwa hata degree sahii haina sei sana. Utakuwa na watu wangapi wako na degree huko nje?
Wengi
Si wengi ndo wao wako TikTok wana dance bro.
ndo hao ambao wamewagather hapa.
Watu wengi ambao wako TikTok ni wasomi. Watu wengi ambao wanafanya content creation bro ni wasomi, unaona bro, ni wasomi.
Sasa mtu anaona hapa ndo anaweza chukua shilingi 2.
Na at the end of the day hata wasanii wengi wanao act ni watu wamesoma. Uzuri wa Kenya ni huo, hata wasanii wanaoimba wengi ni wasomi, watu na makaratasi yao, si kama Bongo ona
Yeah. Watu na makaratasi yao yani. Yeah. Hata huku by the way, hawa watu wanaokuja kazi za huku. Unapata mtu ni cleaner lakini mtu ni cleaner lakini mtu na karatasi zake.
lakini ni msomi. The good thing with Kenyans ni kuwa we are learned.
Yeah.
Unaona, we are learned, lakini sasa shida ni kuwa ni hiyo kazi si haijaanza leo.
Yeah. Yeah, imeanzia kitambo da.
Hata huyo Eric Omondi mwenyewe unayomwongelea alikuwa msomi, lakini baadaye alikuwa anafanya ni hiyo comedy ndio imempeleka penye nini ya kuwa wewe fanya art yako, njoo na makaratasi yako.
Yeah. Penye yuko.
Sasa tukitaka kuandika kazi unajua wewe ni mtu fulani, then kuna kitu fulani, it is good.
Educated, mtu educated yani haya.
Unaona, wewe uko educated.
Yeah.
Lakini sasa mimi sisemi tusemi kitu kibaya, lakini asi mislead watu kwa ati oh, usiende shule zi bro. Pia makaratasi yana umuhimu wake.
Pengine I think hiyo story hiyo demo pia
Lakini sasa tukija kwa udemu bro, tukija kwa udemu, mimi naweza sema hii story nimeona imetrend sana TikTok. Udemu nasikia yuko miaka 19, amemaliza shule last year form 4, sasa hii first year na ana trend mzee, alafu ana enjoy.
Yeah, she's just 19. Sasa hii ndio first year yake university. Na hiyo sikia raha, by the way nimeona video nyingine ikasema yeah, na trend bibi bana niko online.
Mimi na trend, alafu nasikia my man, nasikia my man is a real man. Your man is a real man bro. Mimi mwenyewe niko sasa niko 30 na nakumbuka nikiwa
Mwanangu wa 94.
na nakumbuka nikiwa 22 23 nilikuwa najiona mimi ni real man, lakini nilikuwa naambiwa na sister zangu wenyewe, mabeshte wa sister zangu walikuwa wakiniambia bado bro, fika 30 ndo utajua wewe ni mwanamume.
Yeah. Yeah. Now things zageuka kwa sababu wewe angalia relationship ngapi umeziona.
Vitu uchange bro.
Wewe unaona kabisa hapa yani hawa jamaa hawawezi wakaachana.
Ah bro, vitu uchange bro.
Alafu shit happens man.
Shit happens. Kwanza unaangalia mostly single mothers huwa ukiwauliza what was the story behind this, wanakwambia mzee, yani acha tu, I was in love.
Hata niliona by the Nani Obi na yule I think kama alikuwa yomwambia tu the same lady lakini indirect.
Indirect, eh.
Akasema ukianza Ama ukiwa ready kuchukua pregnant ama ukishajiona mimi niko tayari kuchukua ujauzito wa mwanamume yoyote, basi niwe sure kwamba hata yule mwanamume akiondoka, mimi niwe naweza kumwangalia mtoto wangu, naweza kumsimamia mtoto wangu na nika stand out mimi mwenyewe. Isiwe mambo ya kujiua tena kama tunavyoona. Ushaona? Sasa hiyo ndo alikuwa yasema hivyo.
Depression.
Sasa ukiangalia kama wewe demo kwa mfano, umepelekwa university, umetiwa mimba, haujamaliza kusoma.
Wajua bro.
Wewe utakuwa ready kujisimamia na nini? Hebu niambie.
Bro. Wanasema ona venye anamsifia huyo boy sana, anasema my man is a real man. Mimi nikanyamaza tu nikasema mi what came in my mind ni kuwa mostly mademu wangapi wameenda university wakiwa young, wakiwa 18 19, wangapi wameenda university? Wengi. Lakini sasa kuna ile bro, kuna ile love ya mzazi, ya baba.
Babake pia nimeona amepigiwa simu man.
Ndio nakwambia kuna ile love ya baba ambayo uko nayo mpaka hata mwanamume yote akikame through kwanza unampima.
Amepigiwa simu akasema nini?
Yaani ufall ile kirahisi rahisi, pia hauko desperate ya kuwa mimi nataka nioleke. Bro, watu watakai kutoka nyumbani bro wakiwa wako na mapenzi ya buda. Sio kama umeona hiyo kitu.
Sasa kwa hiyo buda yake hampendi yani. Hivyo unajaribu kumaanisha
Seti budake ampendi. Seti budake ampendi, lakini budake ana miss kwa picture ya ukuaji wake bro. Hiyo 100% sure, tuchunguzeni. Hata kama alikuwa anaishi na budake, lakini budake alikuwa yuko busy na kazi, alikuwa hampati time. Sio kama unaelewa. Mtoto wa kike ni mpenzi wa buda.
Ndio.
Watoto wengi ambao nimeona, kwani watu wangapi wampata mimba wakiwa young. Lakini mwisho wa siku buda akwambia, ah, zaa, leta mtoto, endelea na shule. Budake anamuelewa.
Pengine basi ndo hiyo imehappen kwa sababu nimeona video nyingine bado huyo jamaa ameongea na buda Kidem.
Na budake.
Akamwambia, lakini buda ndo akawa yazungumza of course kwenye hiyo video. Ah, sawa, mimi nimewabariki, muendelee kwa pamoja, msiachane nini na nini, hakikisheni mnalea mimba nini na nini. Yaani vitu kama hizo. Yaani buda he is just happy yani.
So Buda is happy, anasema hakikisheni mnalea mimba.
Na mkae pamoja msiachane.
Na mtoto unamlipia wewe school fees.
Si ni mtoto wake sasa, nani mwingine atakuwa alipa school fees?
Hiyo ni father picture iko kwa maisha yake.
Pengine basi alipi yeye school fees, maana urongo. Ama anasemaje?
Wengine alipia school.
Pengine he's not the one paying hizo school fees.
Yeah. Father picture iko katika maisha yule dem. Bana oya bro, mi nimeona bro, mademu wangapi wameingia university, wameenda college, wameishi na baba zao. Baba zao mzee wako strict now in a way that hata kama si strict, lakini bro, baba katika maisha ya mtoto wa kike huwa ni muhimu sana bro. Usikuwe katika maisha ya mtoto wako wa kike, utaona venye life yake itakuwa. Atakuwa iko desperate na mwanamume wote. Either awe na machungu na wanaume ama akipewa kitu chochote na mwanamume yuona bas, hata akipewa tu kisimu tu unasema ah, kitu special sana. Lakini zi urongo bro.
Kwa hiyo amekosa mapenzi ya babake yani. Ndio imepelekea hivyo.
Ah, pale urongo pale babake bro, hata kama alikuwa anaishi naye lakini budake alikuwa labda ni mtu wa masafari ama yuko na mke mwingine. Yaani bro, kuna story ndefu katika nini vile.
Between, lakini the lady yani she looks so young yani.
She's young.
Nimeona of course kuna madam mwingine I think sijui ni nani ni nini ya encourage kwamba ya mimi pia nilipata mimba nikiwa mdogo nini na nini. But there are so many reasons za mtu kupata mimba ukiwa mdogo na kupata mimba ndo first year ukiwa shule. Hiyo yani it means yani sijui yamaanisha nini kwa mzazi, yani mzazi sijui anajisikia vipi. Yani wewe ndio umemaliza fourth tu saizi nimekulipia ma school fees kibao, ma admission sijui nini na nini, umeingia first year. Hata first year yenyewe haijaisha, si ndio tuko 2024 sasa sijui ni mwezi wa tatu, sijui ni mwezi.
Unajua kuna kitu tulikuwa tukiambiwa tukiwa primary. Mimi nilikuwa niko class 7.
Hiyo hata sio first year, si ni miezi tu hapa hii. Huu mwaka si ni miezi tu hii.
Ona kuna kitu tulikuwa tunaambiwa, mimi nilikuwa niko class 7.
Yeah.
Kwa tunaambiwa na class chetu akatuambia, nyinyi hawa wasichana ambao mko nao hii class, hawa sio wake zenyu. Wake zenyu hata bado hawajazaliwa ama wake zenyu bado wako nursery ama bado ndo wanazaliwa saa hii.
Wako chini.
Mimi unajua hiyo kitu sikuichukulia serious.
Lakini ndio hiyo imehappen.
Lakini saa hii ona saa hii mtu wa miaka 30 ana date mtu wa miaka 20, 19 na wana vibe poa sana.
Ndio ina happen.
Hawa baba zao. Mtu yuko miaka 40 lakini ana date mtu wa miaka 25. Ask yourself. Unaona? So huyu yuko first year, demu yuko, boy yuko fourth year. Huyu boy hajatoka nje aone venye huku nje kuko ile real life.
Jamaa mwenyewe si ndo anamaliza sasa hivi.
Jamaa anamaliza.
Ndo anamaliza. Unajua kuna gurupu tayari liko pale nje.
Kuna grupu eh.
Kuna gurupu liko hapo nje.
Alafu tudanganyane, mademu wanazaliwa every day.
Every day. Wazuri ni wengi wanakwambia.
Wazuri ni wengi. Sahii wewe niambie kina Vera Sidika, wewe niambie kina Vera Sidika washatoka kwa market.
Alafu wazidi kuzaliwa. Wazuri wazidi kuzaliwa.
Vera Sidika ashatoka kwa market. Na alikuwa mimi nakumbuka nikiwa 20 pale naona vile Vera Sidika moto mzee.
Moto. Saizi onekana kawaida tu.
Ashatoka. Ni kawaida.
Yeah.
Sasa ndio huyu ambao sijui yuko 19 ashaingia kwa market tayari.
Sasa hapo mambo mawili. It's either jamaa awe kama mambo ya kina Eve Mungai ama nini na nini, jamaa demu hivyo. Maanake kademu kale kademu ukiangalia kadogodogo mwanzo, sawa, kadogodogo, alafu ndo hao mapenzi yao tena wameweka public.
Like kale kademu katoto kadogo. Mi
Alafu unajua the funny thing ambayo pia nimewahi kusikia jamaa mwingine akisema, usiwahi kusema madhaifu ama strong points za mpenzi wako, yani ile mtu ambaye uko kwenye naye mahusiano. People will want to try na people will want to use your opportunity. Let's say kwa mfano kama madhaifu, uanze kusema mimi bwanangu bana yapenda kuhonga watu sana. Wale wasichana wengine wataona, oh, kumbe yule wahonga, basi ngoja na mimi niende nikahongwe. Kama hivyo nasema my man is a good man. Unajua kuna wanaume wengine wana I mean kuna mademu wengine wana hela na wanataka
Kuna wanawake wengine wana hela lakini sasa wanataka hiyo opportunity ya mwanamume ambaye atampatia mtoto tu.
umeelewa?
Sasa ndo atakam through.
Watakuja watamwambia basi na mimi
Mimi nitakupatia pesa, achana huyo mtoto unaona?
kuna vitu hufai kusema kwenye relationship and let it be your secret yani.
Yeah. Mimi pia naweza ambia, mimi wacha
Keep it for yourself. Kama man wako ni mzuri sawa, kama demu wako ni mzuri ama mke wako ni mzuri, just keep it for yourself.
keep it for yourself. Mimi hata naweza ambia hivi, wacha hii point iende kwa girls outside here. Mimi naweza ambia kitu kimoja, sawa?
Yeah.
If you're getting into a relationship with a new guy, sawa?
Yeah.
Just don't carry the things which made you cry to the previous relationship, eh? Uziingize katika relationship nyingine, alafu umwambie ujamaa, mimi ujamaa alinifanya hivi, akanifanya hivi, akanifanya hivi, that's why nikamwacha.
Hii mpya. Yeah.
That guy will use it as an opportunity.
Yeah.
Anajua where I should pinch, eh? Alafu feel the pain.
Yeah.
So atakuwa atakutumia akiona kama atafeel point, atafika point ya kuwa anataka kuache, atatumia hiyo hiyo same same mbinu hiyo tu.
Akuache. Anatumia the same thing. Yeah. Akuache.
So
Tena hii inaenda kwa watu wote, kwa mwanamume ama kwa mwanamke.
yeah, kwa mwanamume, kwa mwanamke, usimwambie ex wangu alinifanya hivi, ex wangu alinifanya hivi, ndio maana nikaachana naye, mimi nataka uwe hivi.
Yeah. Alinifanya hii ndio maana nikaachana naye.
Atasema okay, so I have to do this ndo nipate hivi, alafu nikishapata if I do this I'll just walk away, bas.
Ya ex acha iwe ya ex. Yeah. That's the problem ambayo ipo, ambao we normally face it sisi binadamu sote, both ways, yani inaweza kwenda kwako na kwa mtu mwingine.
Yeah. Sote, yeah.
So hivyo ndo iko na I don't know the girl, we don't know, tutamwish tu all the best.
Mimi simwombei mabaya. Kwanza nasikia kwa sababu ni mtoto wa mtu, nisistaki mtu na ni
Yeah, tuwish tu all the best. Yeah. Alafu the other thing pia ni, I think the lady also pia ana ile yataka ile fame, I think.
nataka fame.
Kwa sababu nimeona she was very happy yani alipoona your trend. Yo, mimi na trend, yani kwa sijui nini.
Fame iko kwake, fame iko kwa boy, fame iko kwake.
Yeah.
So boy yuko behind the yujionyesha mara moja moja.
Yuko pia na yeye, ah, my God, my God. Lakini kidogo kidogo, yeah. Hata videos kuna video nyingine naona, yeah, yongea kando ya muonyesha demu, oh babe, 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 sijui nini nini.
Video yeye ndio yuongea kando. Yuampatia preso, waambie kama ni content unafanya, acha fanya content, kama si content, lakini mimi nisiombee mabaya, wacha mimi utakaga nione kila mtu akiwa na furaha katika mapenzi, katika loving.
Umeona zile? Yeah, we don't know, we don't know. Yeah, man, yeah, man. Kwa sababu mapenzi nayo yana pilika pilika zake.
Ah, we hebu achana tuna wewe sio mapenzi toka.
Acha tutoke Kenya kidogo bana. Acha tutoke Kenya, acha tuvuke boda kwa wanetu bana wa UAE.
Yeah.
UAE bana kuna msala, kuna mwana alikuwa anakaa na familia yake.
Yeah, UAE. Yeah.
Amekaa na familia yake, I don't know for how long. After some time mwana akaonekana ndio amesafirisha familia yake, imerudi mtaani ama sijui imeenda wapi, lakini imetoka pande za UAE.
Yeah.
Sawa. After some times the guy naye akadisappear. Lakini kabla adisappear kuna kitu alikuwa amefanya. Jamaa ameiba dirhams za ki UAE, za ki Dubai.
Yeah, Dubai.
Wanakuambia dirham 600,000 dirham.
Yeah. 600,000. Ay, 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 ay.
600,000. Hiyo ni kama pesa ngapi?
Bro.
Ki Kenya sijui Dubai na Kenya na pesa ngapi ngapi, lakini we will see. But wewe piga mahesabu yako tu 600,000 dirhams.
Mi naweza sema wacha tuambie wa Kenya, pigeni hiyo 600,000 dirhams times 30, 36, 37.
Around hapo.
Pigeni hiyo 600,000 600,000 times 36 37.
Yeah. 36, 37.
Utajua huyu jamaa alikuwa na pesa, amekuchomoka na pesa ngapi Kikenya, lakini yeah.
Yeah. Kabisa. 38, hajafa 38.
36, 37, 38 hapo. Ukitaka piga na yoyote. Bora tu 38 hapo, 36.
Between kuanzia 37 36, 37, 38, kwa sababu yapanda ikishuka, yapanda ikishuka, yapanda ikishuka.
Piga. Inapanda ikishuka. Yeah.
So ama uweze uka Google ukaangalia on this kuanzia saizi, let's say kwa mfano kuanzia saizi unaangalia pesa ngapi alafu jipigie, but it's around up ngapi.
Piga na yoyote hapo. Yeah, rate. Yeah. Ndio uangalie huyu jamaa amechomoka na kitita cha pesa ngapi. So huyu jamaa mzee,
Familia ujue mimi mwanzo ameanza kuihepesha, maanake msala kama huo ukija waja kwa nyote.
kwanza na hizi Ramadhani alafu kuja kule Uarabuni wa UAE. Ambia mimi familia yangu nataka nisafirishe.
Alafu sasa the other thing, ameibia kampuni kubwa ujue, Lulu is a big stuff, man.
Lulu. Yeah, Lulu. Lulu Hypermarket.
Yeah, mwenye Lulu ni Muhindi mwenyewe yule, lakini amebase sana na Gulf countries hizi.
Ni Muhindi. Lakini mi naweza sema huyu jamaa kama aliona mwanya fresh tu. Si mimi siendekezi wizi, lakini mi siendekezi wizi, lakini wizi kama huo bana, cheki huja uwa mtu.
Opportunity. Hujaua mtu.
Bana, cheki ondoka bro. Ukipata mwanya bana ondokea.
Lakini naye 600,000 man alipataje pataje?
Na ukipenya ukichomoka ufike kwenye usalama bro.
Alikwenda kwenye kashia bala katoka nazo
Alikuwa yafanya kazi katika hiyo sekta ya hela.
ya hela hela, eh?
Yaani yeye ndo si amema mimi wewe mbona hakuandika Mkenya, hakuandika nchi, aliandika Muhindi wao. So unajua wana ubinafsi pia Wahindi bro.
Yeah.
Wana ubinafsi. So aliandika Muhindi wao fresh. Alipomtengeza pia fresh. Wacha bwana, nenda nyumbani ukapumzisha akili bana, na hela yako fresh bana, utulie.
Muhindi huyo.
Muhindi umemtengeza Muhindi mwenzako poa. Kwanza hujamuua poa.
Yaani jamaa akaseparate, akasepesha familia kwanza, alafu amemaliza kusepesha familia, akachukua mzigo, alafu naye akasepa.
Alafu akasepa.
Unajua hajapatikana.
Akaja patikana.
Haijulikani yuko kwenye nchi ama naye pia ametoka kwenye nchi.
Inaweza kuwa bro. Yeye Asia na Asia hujui hata inaweza kuwa alistora wewe na meli.
Mtu mtu yuaenda tu kama una hela mwanzo.
Ama hata si meli. Janja mjanja tu inaweza kuwa tu papa ashaingia.
Ama inaweza kuwa hata alikwenda ndo jamaa akashtukizia.
Papa ashaingia zake na gari ashavuka boda, ashaingia Saudi nini huyo.
Masaa sijui mawili sijui matatu kutoka kwao. Sio masaa mingi.
Sema saa mingi.
2 to 3 hours pengine ama hata less than 2 hours.
Kitambo mjue mzee mtu tayari.
Sijui ni 1 hour ushafika.
Sasa ni tycoon huko India. Fresh bana.
Fresh. Alafu India ilivyokuwa watu kibao.
Fresh.
Hawampati mahali.
Enda New Delhi, enda New Delhi sijui nini.
Bana waizi.
Yeah.
Tofauti basi. Azisema story za waizi bana. Mwenzetu ameiba ma 600 dirhams huko, sio?
Alipanga.
Mwingine wa kwetu akakwenda iba sijui nini kwenye madari akaanguka kadedi.
Ukambani bro.
Ukambani.
Kitui bro.
Jamaa ameingia na kujua dari pale tikiti tikiti anajaribu kushuka chini. Sijui nilikuwa nafikiri ashakanyaga.
Kitui bana bro. Acha.
Shelf mpya kuna shelf.
Mimi naweza sema hivi.
Yakataka kumbe shelf hajafika bana.
Huyu jamaa kama alikuwa anajua hiyo shop vizuri. So akapiga mahesabu akasema mimi nitaingilia na hapa.
Ama inaweza kuwa yuakaa kwenye huo mjengo, maana yake alipanda na juu.
Huo mjengo tu. Alikupana najua akasema mimi nataka niingilie na hapa. Alafu nitatoboa hapa, alafu nikanyage hapa. Sababu mimi niliangalia video mguu wake venye ulikuwa unanesa nesa, ulikuwa unataka kukanyaga mahali, unaona?
Nakwambia tafuta shelf zile.
Itafuta shelf akanyage. Lakini bahati mbaya na bahati nzuri.
No.
Mzee alivodunda kichwa mzee ndo lile direct mzee kimoja ndo akazima.
Kimoja. Pa. Na unajua ukidunda na kichwa kama hakuna first aid ya haraka.
Alafu kuna tiles chini, alafu mlango umefungwa, alafu labda saa 7 za usiku. Mwenyewe amelala, kama mwenyewe aligutuka, kuna kitu kitendeka. Ukambani bro. Ama alienda kwa babu akamwambia usijali kazi kanisa, usijali.
Tutamkamanda tu.
Tutamtengeza tu.
Tutamkamanda.
Usiweke na CCTV.
Alieka. Alisema eka ndo tuwe na ushahidi kamili. Eka ndo tuwe na ushahidi kamili.
Unajua kwanza venye wachawi nini vile waganga wanasema we ikifanikiwa we njoo unilipe.
Yeah.
Sasa akaweka CCTV, sasa nilikwambia.
Tulia kwanza, usinilipe kwanza. Noma sana. Wewe ukienda iba bana, angalia basi mahali pa kuiba basi.
Bro.
Alafu sasa ukiiba wapata nini after umeiba?
Sasa we niambie
Si waiba, maanake pale ndo kijiduka tu kile. Of course kama kuiba labda angeiba vyakula, pesa sidhani pia kama ziko pale.
bro.
Angeiba labda unga wa sima, maharage na mafuta atoke.
Marage tu mafuta uondoke. Yaani umededi, lakini njaa tu hizo ziko Kenya.
Walai, no.
Njaa. Lakini pia nasema ni maasidi tu hao. Hao jamaa kufanya hivyo ni maasidi. Jamaa tu za muona hii duka inaweza kuwa linanipiga kompe ili duka hili. Acha pia niliacha nilirambe ama ili duka bana limeinukia ile. Acha nilitengeza.
Wapo.
Ama hata inaweza kuwa jamaa pia ashatengezwa before.
Wamekuja kumwibia mwenzake.
Huyu mwenye aliibiwa, huyu mwenye alikuwa kuibiwa. Kama ashatengezwa akasema Akaweka mtego, kama aenda kwa babu.
Akaweka mtego.
Wajua Wakamba bro, wajua Wakamba bro. Kasumba mvua inajulikana na Wakamba bro.
Jamaa waogopa.
Yeah. Ah, nawapenda Wakamba, nawapenda Wakamba, nawapenda Wakamba.
Lakini jamaa
Wakamba nawapenda. Nikiongelea kuhusu Wakamba mimi najua Wakamba nawapenda ma.
Hatuwachukii Wakamba.
Sema tu mnaheshimika.
Anadumisha heshima, sio?
Mnadumisha heshima.
Anadumisha heshima. Sio mchezo bana.
Ah, jamaa alianguka lakini alianguka vibaya.
Vibaya. Nadhani ni kichwa manake alibaki peke yake pale tena akatata huyo.
Huyo
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akaenda kwa Mungu Baba.
nanilahi rajiun, alafu huyo sasa yeye
Alafu tuangalia kwa TV asubuhi. Kwani ilikuwaje? Alidondokea wapi?
kama jamaa alifungua mlango hivi asubuhi, atafungua mlango
Jamaa alikuja nini ofisi safi tu, haijavunjwa nini, mlango akafungua kawaida, kingia hivyo na mtu ana down.
ofisi safi. Asikia, angalia juu unaona.
Alala nini, akiangalia juu huwa ndo kanajua ameingiaje na hapa juu.
Asikia ulinasa. Sasa venye Wakamba wanapenda kupiga mbinja wakiimba zile nyimbo zao.
Anaisha linasa sio?
Alifungua mzee na rajazi ya
Anaisha linasa. Hapo ya mchezo sio mchezo.
pia huko huko Ukambani pia niliona nyingine bana, ni Machakos ama sijui ni wapi, Makueni. I think Machakos, yeah.
Yeah.
Mwizi pia alishikwa mzee, yeye alipigwa mpaka chomwa. Alikuwa yuaiba.
Lakini huku maarea zako bana, watu waizi wanafanywa vibaya.
Yeah.
Lakini waizi nao hawakomi, wajua.
Hawakomi. Sasa unajua
Wewe ukiona mwenzako yapigwa bano, yani paa mpaka yachomwa, yafanywa vitu vibaya vibaya, hata uogopi bana.
ushasikia stories za hao vijana ambao huwa wana confess kwa ma media
Ninusurika sijui nini nika reform.
ninusurika reform. Hizo stories zao wanasema wameshikwa karibu mara tatu mara nne, lakini kuna wengine pia wanashikwa, wengine wanauliwa, alafu mwingine wanapigwa anaenda hospitali anarudi pia anaenda naiba tena, anashikwa mpaka anauliwa.
Kuna wengine washapigwa. Anaiba tena.
Yaani sijui kama ni kitu tu kiko ndani yao yani.
Wewe una mwenzako yapigwa hapa yauliwa, uenda hapa uenda iba.
Yeah, sema wanasikia you only die once eh.
Wanakuambia hivyo. Hizo mentality. Basi we die once na wizi bana, upigwe.
Yeah, bro, maisha matamu bro. Bro, maisha matamu bro.
Twadai once kweli, lakini bana mambo yako ya kuwa mimi vitu naogopa mobu mwanangu, bwana mobu wewe.
Bro, maisha matamu bro. Ay, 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 kuchomeka mob.
Kuchomeka. Kuchomeka. By the way, hiyo story ya kuchomeka pia kuna nani jamaa fulani alijua, naona amejichoma.
Alijichoma. Ah. Alimwacha
Sijui ni mapenzi mke wake, sijui ni demu wake, sijui nani yake.
hiyo story uliongelea, hiyo story ulikuwa live yeah?
Yeah, of course nilipokuwa live niliona ndo nikasema acha nichangamke nayo.
Yeah.
I don't know man. I don't know what's wrong with people. Yaani moto uonaje mpaka ujipapa ujitie moto ujiwashe mwanangu.
Mpaka akafunga mlango na nje ndio ili alifunga mlango, alafu nyumba ilikuwa kileleshwa bro.
Ujue kila kitu kilichomeka pale ndani. Kila kitu.
Ilikuwa kileleshwa, kileleshwa.
Yeah. Sijui ni yake ama alikuwa mpangisha.
Ah, acha nikwambie hiyo story nilielewa, nilisoma. Huyo mwanamke ndio alikuwa na pesa.
Kwa hiyo ni ya mwanamke alikuwa amewekwa.
Ile nyumba ni ya mwanamke bro. Kama alikuwa amewekwa.
Okay.
So kulikuwa na mfanyikazi, demu alikuwa anafanya pale kazi ndani.
Aha.
So alikuwa ametoka na mwanamke, alikuwa ameenda zao sokoni sijui. So ile kama kulikuwa na issue wakavurugana vurugana huko sokoni nini nini, kama tu huyu mwanamke alikuwa akimcheat before.
Yeah.
Ikawa noma. So yeye akamwacha mwanamke wake sokoni, akamwambia mimi naenda home. Kwenda home kama mama pia alikuwa amepanga bana, mimi mwanamke alinicheat.
Yeah.
Unaona? So je, issue ya mapenzi tu.
Ndio.
Akaenda home akamwambia
Ni mwanamke wake girlfriend ama ni mke wake, yani bibi?
mwanamke wake. Sasa sija kwa amemweka. So jua Kenya unaambiwa ukikaa mtu na miaka, ukikaa mtu na miezi 6 tayari mzee hesabu.
Ah. Ashakuwa bibi yako.
Wewe bado kusaini tu. So akamfukuza huyo msichana wa kazi, akamwambia hebu toka nje.
Ondoka.
Na kuondoka mzee akajifungia, alafu akawasha gesi. Gesi akaacha hii itoe gesi, alafu naye akaji blaze on fire.
Toe gesi. Awasha kibiriti.
Yeah.
Yaani huoni uchungu wa kuchomeka mwanangu, una vipi hiyo? Jamaa niliona ameandika pale kwenye comment section anasema sasa hii umejichoma alafu bado uende motoni.
Yeah, sawa unasubiriwa sasa.
Yaani wewe hapa sasa umejichoma alafu bado kwa Mwenyezi Mungu pia akupeleke motoni.
Yaani yale machungu uliyasikia ukianza kuchomeka na ulikuwa uko hai, sasa ulikunywa sijui kitu yote.
Uko vizuri tu.
Labda kama tu alipiga pombe mzee, alipiga pombe, lakini bro huwezi, juu ilikuwa faster.
We hata akapiga nini bana, uchungu wa kuchomeka bana.
Kuchomeka, kuchomeka, kuchomeka.
Hii lazima jamaa alipitia ile pain.
So hiyo story ilikuwa ni hivyo bro.
Du.
Sasa yeye alichoma nyumba ya mwanamke, si yake bro.
Si yake.
Wanaume tuache kuwekwa.
Tuache kuwekwa wanaume huku nje. Tuache tujitume. Afadhali ukae kwa mamako kama hujajimeki kuliko kukimbilia kwenda kuwekwa.
Noma sana.
Utafanywa visanga.
Lakini sasa ndo hivyo, wale wanaopenda kubembea, unajua kuna mambo kama hayo pia yanatokea, na kuna wengine nilifikiria, unajua story ikitokea kila mtu ana mawazo tofauti tofauti.
Utashonwa.
Of course hii story nimeipata na versions karibia 4 if I'm not wrong.
Yeah, kweli. Yeah.
Wengine wasema sijui huyo demu alimfanya nini, jamaa sijui alikuwa depressed, jamaa sijui alikuwa na stress, yani ndio maana akajichoma nini na nini.
Yeah.
Yani versions kibao za hii story, lakini all in all ni story za kujichoma bana. Umoto ukichomeka unachomeka, na mapenzi bana noma sana.
Mapenzi na kujichoma, tuongelee mapenzi na kujichoma.
Kijana wetu wa university ambao una mimba, tutakuombea kila laheri, lakini mapenzi ujue yana changamoto zake.
Mapenzi yote ni mapenzi tu. Si kitu cha kukurupukia.
Na wewe vile ni mtoto mdogo, waulize wanetu wa 94 waliokula chumvi.
Bro, bro, yaani kusema tu kweli.
Waulize wanetu wa 94.
Mimi mpaka nimefika penye nilipo. Yenyewe kweli nikisikia mtu sijui hata anajinyonga kwa sababu mapenzi, yataka moyo.
Mzee.
Sababu vitu huwa vinakupiga mzee, vinakupiga left, right and center.
Wapigwa mpaka waona yani, waona mpaka wazoe, wameasugu yani.
Wafaa uwe na nguvu. Na pia
Maisha ya kupiga mpaka wameasugu.
wafaa uwe na hofu ya Mungu bro.
Yeah, exactly.
Wafaa uwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu ndani yako, huwa kila kitu kinakuja kinakuwa kama kawaida.
That's it. Yeah. Kuna muda unasema acha, kuna muda unasema acha nimwachie Mungu.
Unaumia kuumia tukatai. Yeah.
Acha nimwachie Mungu. Mungu atanilipia. Yasaidia ile.
Kuwa na hofu ya Mungu, ukiwa na hofu ya Mungu bwana.
Kwa yasaidia sana. Nyingine ni jamaa niliona ameandika kwenye comment section, mimi nikiwa na stress nikipigwa kama vile bora nikalewe wala.
Yeah.
Unajua ukilewa ufikirie hata
Lakini
huwezi fikiria kujiua ukiwa mlevi. Sasa bora nikalewe nipige mapombe nini na nini, yani nisifikirie stories za kujiua kabisa.
Watu tu wawe na hofu ya Mungu bro.
Yeah man, yeah man.
Watu wawe na hofu ya Mungu.
Yeah, kabisa.
Yeah.
So all the best mwanadada. Namsahau jina lake, najaribu kurecall jina lake lakini jina lake haliji.
Mimi hata niliona majina wana trend TikTok, nenda TikTok utaona wana trend sana.
Yeah, wana trend sana TikTok.
Yeah.
Bana, hayo ni mapenzi.
Mapenzi.
Alafu kuna kitu kingine positive ambayo imetokea of course Kenya. Na hayana mwenyewe.
Mapenzi hayana mwenyewe. Tuendelee.
Wazuri wazidi kuzaliwa. Zipo, yani zipo. Huyu azijue hizi nyimbo kweli.
Angalia cheki, tuendelee.
Mtu wa miaka 19, watu 2000 ya.
Angalia cheki. Hao watu wa Gengetone ya.
Watu 2000 ya. Watu 2000, watu 2000 ya.
Gengetone.
Haya, okay, sawa.
Tuendelee.
Yeah, positive story ambayo imetokea Kenya of course, na I think Wakenya wengi wameichukulia in a good way na watu wengi wamefurahia sana.
Yeah. Yeah.
The construction ambayo imekuwa approved ya bridge anaita Mombasa Gate Bridge.
Yeah, Gate Bridge ile ambayo itakuwa pale ferry.
Yep. Hiyo bridge ambayo inaenda kujengwa, Wakenya tofauti tofauti nimeona wamereact kuhusu hiyo story.
Yeah.
Na ni story ambayo of course imechukua headlines pia hizi siku mbili moja hapa.
Yeah. Yeah.
Ni signed, I mean papers zimekuwa signed kwamba itajengwa. Hawajasema exactly ni lini, but sahi right now I think they undergoing of compensation ya zile nyumba ambazo ziko on the way ya hiyo construction ambayo inatakana ifanyike.
Yeah. Yeah.
Those people, they started to being compensated.
And they should start to be compensated as soon as possible.
Wameanza kuwa compensated, yeah, as soon as possible.
Yeah.
But the sad thing again kwenye the same story ya compensation, wanakwambia most land za hiyo the route ama hiyo road ya kutoka kwenye imeanza mpaka kwenye imeishia, wana compensate zile land ambazo ziko genuine, yani na title deed ambayo iko genuine.
Yeah. Genuinely. Yeah. Title deed na kila kitu yani ya land nini kila kitu iko genuine.
Yeah, hiyo iko genuine ndo watazipeana, na zile ambazo hazitaipeana ndo itakula kwako.
Yeah. Yeah. Wale ambao wako genuine.
And the sad thing, zile ambazo hazina ndo ziko nyingi kushinda zile ambazo ziko nayo.
Ndio ziko nyingi. Yeah. Wajua hii kitu inakuja pale serikali huwa ndo huwa inazuiaga hizi title deed. Najua tukiwapata title deed kuna kitu kitafanyika hapa. So nyinyi mtatupiga kitu. So wale ambao tena ambao uko nayo sasa ndio hiyo waliweka weka sana
Nakupiga kitu. Wakaweka sana. Now I think wameweka almost 8.7 billion za compensation.
billion ya compensation
Lakini land ambazo of course watu wanafaa wapewe ni I think ni 82.
82. Yeah.
Hizo ndo legal lands ambazo ziko genuine, ambao watapata mkate.
Yeah. Ziko genuine. Ziko na all papers.
Ziko na papers zao sahihi.
Sahihi, yeah.
Ziko na papers sahihi zile ambazo zikawafanya wao wakapata mkate kwenye ile 8.7 billion.
Wakapata mpunga wa kisawasawa, eh.
Sasa na hawa watu 188, bro. Alafu sasa Mombasa kwa unajua watu walivuna mtiti. Wewe niambie kutakuwa vipi?
Majengo.
Wewe unaona kama hili jambo litakuwa litaleta positive impact kwa society ama kutakuwa na matatizo makubwa sana, kwa sababu 168 sehemu ambazo watu wanakaa bila kuwa compensated, wataenda wapi hawa watu?
Unajua una Thika Super Highway.
Yeah.
Thika Super Highway ilivyotengezwa,
Hata SGR pia, yeah.
SGR kidogo ilikuwa cool. In Thika Super Highway ilivyotengezwa, ilibidi watie mtiti, watie mkazo.
Yeah.
Kibaki alikuwa anaanza sema, "Ah, watu watalalamika nini nini," lakini Raila akaambia, "Angalia, acha nisimamie hii. Wacha watu wanite mbaya, lakini kifanyike."
Itafanyika na sasa hii watu wana enjoy tu.
Watu wana enjoy sasa hii, watu wanasema, "Hey, one of the best hiyo."
Yeah. One of the best road ambao Wakenya wanajivunia sana kuwa nayo.
Thika Super Highway, bro.
Yeah.
So mimi nitasema short notice ni kuwa kutakuwa na oppose nini, watu wengi wata oppose. So many people will oppose this issue, na pia so many people will fight against this issue, na watu wengi pia watakuwa displayed, lakini naweza sema kitu kizuri lazima kitakuwaga na matatizo, kwa sababu bro, hii issue mimi nakumbuka very well kama hii issue walianza kuipangia
Yeah, of course. Yeah. Na matatizo, eh. Hakiwezi kuwa kinyoke tu moja kwa moja. It's kitambo, by the way, I think 1984.
1984, 19 enzi za Moi walikuwa wanapanga kutengeneza hii bridge,
1984, yeah. Yeah. Yeah, of course. 1984.
sawa?
Kila ikipangwa yapanguliwa, ikipangwa yapanguliwa, ikipangwa yapanguliwa.
Watu ni hivyo tu. Sasa hii 94 tukaingia sisi, miaka 10 ikaisha.
Ikaisha.
94 tumeingia pia babu hivyo. So sisi, yeah, mi hii story nimesikia toka hata before nilipomaliza high school.
Na hata last year pia ilikuja hii story miaka mingi sana. Mimi hata nakumbuka mother pia alikuwa by the way, mother yangu mimi ashai kuniambia story za walikuwa wajenge bridge pale, wakapima ikashindikana ya kufunguka, sijui yeah.
Kuna bridge itajengwa hapa. Sasa sema mpaka watu wanasema tu ati itakuwa ile bridge ya kufunguka na stima. So kumbuka itafunguka. Hiyo story nilisikiaga kitambo.
Yaani zilikuwa nyingi ile back and forth, back and forth, kwenda kurudi, kwenda kurudi.
So niambie, kuna wale ambao walikadiria hiyo bridge wakadedi, kina Moi wamededi.
Yeah.
Unaona kina Kibaki wamekuja pia, serikali ya Kibaki pia wamededi, wameiacha.
Wakadedi. Kina Uhuru waliingia wakatoka.
Bado tu kina Uhuru wameondoka. Pia kuna wazee ambao walikuwa na Uhuru pia wamededi. Wanaongelea tu kuhusu hiyo bridge.
Hiyo bridge.
Pia niko sure kuna wale ambao pia walikuwa wanatilia mkazo bridge zitengezwe. Oh, kwa definitely walikuwa pia wamededi, wameiacha.
Yeah, of course, of course. Na kuna wengine bado wako mpaka saizi.
Na pia kuna wengine bado wako pia na watadedi. So at the end of the day mimi naweza sema tu hata mkitia mkazo kitu kitatengezwa.
Yeah.
Na pia kama kitu kizuri kina manufaa, wacha tu iwe, bro.
Yeah, kitu kizuri kina positive na negative.
Wewe wasikia itakuwa the second,
Tusiangalie sana kuhusu negativity, of course, lakini
itakuwa the second biggest second Africa.
yeah. Ndefu ya sijui twanini huku kwenye hii
Ndefu huku prison ya ni vile ya majengo.
kwa railway huku sijui nini huku chini kabisa majengo.
Railway huku chini, prison huku, majengo huku,
Yaani yaanzia huko sasa yavuka mpaka huko mbele mbele.
mpaka jamvi juu la wageni.
Yaani kipande it's almost, I think hapa nimeandika ilikuwa 13.2 kilomita.
Kipande. Kilomita.
13.2 kilomita.
Yeah.
Hiyo ni bridge ndefu sana, my friend.
Lakini hiyo bridge yenyewe tu ni 1 point ngapi kilomita, si kubwa, lakini lazima tunaanzia mbali.
Ah, yeah, lazima. Si hapo kwa kuvuka ni kama labda some meters kadhaa. Haifiki, sidhani kama kwa kilomita moja.
Meters kadhaa.
Lakini sasa huko ilikuanzia ndio ile barabara, ile barabara la kikweli. Of course hata wakaazi, by the way, yeah, and two way.
Yeah. Alafu unajua ni two way, lazima itakuwa two way.
Hata nini nani hawa wakaazi wenyewe wanasema itakuwa sasa kwenda Ukunda sijui na nini na nini dakika 15 tita haina haja sijui mpaka uje mpaka Likoni huku mambo ya feri nini na nini.
Kuna itakuwa faster mzee, si tita.
Yani at some point imerahisisha usafiri. Lakini sasa kuna hawa ambao ndo watakuwa displaced, wa ambao waende sehemu zingine zingine.
Yeah.
Hao sasa ndo we don't know mtaelekea wapi. Kwa hiyo ukijiona kama uko sehemu mwanzo sasa hizi vile wameshaanza kuwa ishaanza kuwa jamaa
Murkomen asha sign, Murkomen amesign.
watu wamesaini yani Mjapani, ya Mjapani na Mchina, Wamechanganya Mjapani peke yake.
Mjapani pia asha sign contract, ashachukua. Ni Mjapani.
Haya, ndio hivyo wale ambao washaanza kupewa nini, wajua wako salama, wasubiria 8.7 billion zitawafikia wao tu, hawana hasara. Lakini sasa wewe ambao wajijua kabisa, mimi bana hapa hapa nakaa tu kwa kudra za Mungu.
Noma.
Nakaa kwa kudra za Mungu. Je, nafanyaje? Jipange, jitayarishe na mapema.
Jipange, yeah, true.
Tafuta plan B.
True.
Tafuta plan B kwa sababu jamaa wakija hawatakuja na uzuri.
Yeah.
Watakuja na ubaya tuliowaambia.
Unajua serikali ni serikali.
Ya, serikali ni serikali. Wewe utalia, utasemaje, utafanya nini?
Hata mkapigana, mkalia, mkazozana.
Hauna karatasi, hauwezi saidika.
Ukiona tu X ujue tu ah.
Ah, matayari mimi. Hapa sifai kuwa.
Wamesema pia kuna shule pia itakuwa affected, lakini unajua shule pia hiyo lazima hiyo ita shule hiyo iko legal.
Ah, shule wao wataihamisha tu eh.
Hiyo kwanza ni ile ndefu watachukua shule.
Hiyo obvious. Yeah, shule ni obvious.
Ni vitu vingi vitakuwa affected, lakini mwazaambiwa angalia check.
Na hata waweza jengiwa shule nzuri hata kushinda hiyo ambayo hiyo ambayo iko hapo.
Wacha tuwahamishe tupeleke mahali fulani.
Yeah.
So ni kitu kizuri, Wakenya tusiwe negative sana.
Yeah.
Let us be positive. At least tuone pia nchi yetu pia iendelee bana.
Iendelee, tunataka kuona progress na kwa nini zile development za nchi.
Development najua mnataka, lakini mjue pia muwe ready lakini mjue tuwe ready.
Ruto ya watu wajacho jamani.
Tuwe ready inshallah Mungu akitujalia sote tukiwa hai ikiisha, ujue kutakuwa kulipa.
Na hii project by the way itachukua muda gani?
Hai itachukua time.
Ama hawakuweka
Kikenya Kenya itachukua time, lakini ingekuwa nchi za nje 3 years, 2 years, huku faster quick, lakini Kikenya Kenya
kama huku tuliko mzee wangu. Ah, faster quick. Ah, huu kitu cha jengwa cha kikweli ujue na mwaka mmoja kishakamilika vizuri.
Ya Kikenya Kenya tuipate kama mpaka Ruto aondoke.
Tuipatie kama 5, 10. Yeah, hii ni yeye ndo ondoke.
Atafanya juu chini mpaka yeye aondoke. So Kikenya Kenya tumwachie kama 2 terms hivi.
Okay, sio project ati ya kitu leo na kesho, lakini you can see.
Yeah. Kwa sababu Kikenya Kenya kwanza compensation itachukua karibu 1 year.
Yeah, ndo nakwambia you can see wale ambao hawako kwenye payroll ama hawako kwenye compensation roll. Wale ambao hawako kwenye compensation roll. This thing sio haiwezi kuja overnight ati leo boom boom ambao kesho muondoke. So if uweza ukafuatilizia karatasi zako, you have time.
Yeah, you have time.
Lakini ukijiona hapa mimi nakaa tu na siruhusi kukaa, tafuta sehemu ya kwenda uende.
Yeah. Alafu wajua, acha kwamba kitu moja bro. Kuna kitu moja wajua watu hawaelewi, watu wengi ambao hawaelewi. Unajua Kenya hata kama uko na title deed na uko na nyumba yako Mombasa, mostly mimi nasema Mombasa, uko na title deed na uko na nyumba yako na uko na makaratasi yote. There's one thing ambayo you should do before clear na municipality. Lands uclear nao kila mwaka.
Hao nao waweza kuvuruga mambo ya taxes sijui.
So nao hawakusumbui.
Wala kusubiria mambo kama hayo huwa.
Kila mwaka unafaa uclear nao 2,000 2,000 2,000 2,000.
Wanakuambia huja file return.
So wewe haufile, unatulia. Bro, let me tell you. Hata kama uko safe, uko na title deed na kila kitu. If you've not cleared with the municipality of Mombasa kuhusu lands, kitakuramba. Those guys will just put every record on the table. Wakwambia sasa wewe rekodi yako unafaa ulipe milioni 5. Na compensation yako inaweza kuwa na milioni 10 ama milioni 7.
Unajua wanachukua pande.
Bro, you have to pay kwa sababu sasa ushamalizana na serikali. Na labda hiyo land yako ilikuwa imekaa miaka 20. Hauilipi. Ah, bro, watu wataumia. So you are not safe.
Yeah.
You are not safe until
Uweza ukapata na isikunufaishe bado. Kwa hiyo uweza ukapata na ukawa umepata hasara bado.
so if uko na makaratasi na hau clear na municipality ya Mombasa, mazee, nenda uclear nao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nenda uconfirm uko na dai pesa ngapi, because they have the record and don't utaumia.
Noma sana.
Yeah. File returns.
Na ndio nashinda, mimi nashinda nikiona hiyo message ya email daily natumiwa.
Yeah.
Oh, file return, file return, file return. Alafu anaambia oh, sijui nini, if you are nini, if you are nini, if you are nini. Watu wasipuuzie ujue.
Kama file return, kama sijui ndio hiyo watakwenda kununua kiwanja. Wanakwambia leta KRA pin yako. Ah, deni yako, au kuna deni kwanza.
Lakini sina si mpaka uanze kujenga anything yani chochote, uanze construction ya anything kwenye land yako.
Bro.
Ama hata kama iko open bado wana file return.
Ah, sasa sijua ukitaka kununua kitu.
Na on I'm not, I don't have like sina construction yoyote, yani open land.
Ukitaka kununua kitu, you must have a nini vile a pin, KRA pin.
KRA.
Hata gari.
Yeah, I agree. I agree with you.
Hata gari.
I agree with you. Lakini sasa let's say kwa mfano shamba, nimenunua shamba.
Yeah.
Open kabisa, sijajenga hata sijaweka hata kalamu pale kwenye shamba, lakini nimelinunua tu ba.
Sasa si ndio inajiongeza. Sasa KRA sasa ndio wanajua sasa tayari wewe sasa uko na ndio wanajua tayari wewe uko na utajiri fulani.
Kwa hapo ngoma inaongezeka. Sijajenga. Na shamba lakini sijajenga lolote ndugu yangu banto.
Kuna shamba.
Sijajenga kitu.
Zakayo aelewe.
Ati Zakayo haelewi.
Ndio hivyo lakini ndio hivyo, ndio hivyo.
Zakayo haelewi. I don't know. Ah, nita Google manake hii kitu nadhani kitawaramba watu wengi sana.
Ngoja, lakini pia hii ndio point pia naambia mtu yote ambaye yuishi Mombasa na mnajua nyinyi mko na nyumba na mnajua hii nyumba yenyewe sasa mnasema ati hii nyumba ni ya family, just go and check with the municipality.
Kitawaramba watu wengi sana. Yeah. Yeah. Ya familia. Yeah. Ah, siweza kujiangalilia online kwenye ile e-citizen ama nini?
Go and check with the municipality. Nenda wanaenda Lands Municipal, nenda Lands Municipal confirm, they will tell you ni nini ambao mna hold.
Ama lazima uende? Okay.
Mazee mu clear. Hii kitu mzee, kwanza venye sasa hivi venye miaka inaenda, you can say this is a family house baada ya miaka kama 20, hatuombi 20 ama 25 ama 30, baada labda mkosane kama ma brothers, tuuze hii nyumba, tuuze nyumba ya family, tuiuze. Nyinyi mkadhani mna hela ndefu, lakini nayo serikali inaambia ni municipal inaambia njooni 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 njooni.
Bakia na 200,000.
So just go and confirm with them.
Yeah.
Nendeni mulipe hizo arrears ambazo ziko.
Yeah.
Ni nyingi yes, lakini nendeni muzilipe. Ndio ile muwe the safe side.
Itasaidia. Yeah.
Lakini pia kila mwaka make sure umelipa.
Yani unajua ukilipa annually it's very cheap.
Yeah, very cheap.
Very cheap.
2,000 tu. 2,000 tu unalipa paka unanyamaza.
Lakini ukisubiria miaka blue
Miaka blue. Alafu je miaka blue inakuja na arrears na inakuja na penalties.
na penalties, huu mwaka huu hujalipa. Alafu unajua serikali haina penalty ndogo ndogo.
Yeah.
Zile penalties zao ziko karibu, si zile miguu, si miguu 11.
Yeah. Yeah. Penalties na arrears. Yeah. So
Penalty yao wakosi hapo poa. Wapigwa pande.
yaweza kuwa babako na mamako hawana idea. Wewe kama kijana ama kama msichana ambao una idea ama unasikiza podcast, at least tunakupatia idea.
Yeah. Yeah, of course.
Nenda municipal uconfirm land yenu iko na nini, watawaambia everything.
Yeah. Exactly. Ama mfate Bantu hapa atakuelezea vizuri.
Sisi yetu tunalipa, tashukuru.
Mfate Bantu.
Kila mwaka tunalipa zetu bana.
Mfate Bantu, mfate Bantu. Jamani, mfateni Bantu atawaelezea vizuri kuhusu hizi story. Ah, bana, au sio? So mambo ya revenue yapo, na in case wale ambao hamujajiregister ama hamujafuatilizia mambo ya revenue nini na nini, mambo ya mashamba yenu, just be alert, take note, take care, kwa sababu as soon as this project itaanza, manyumba zitaanza kubomolewa.
Yeah. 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 Yeah.
Wale ambao watakuwa wamelipwa watakuwa washalipwa, they will be safe, na wale ambao watakuwa hawajalipwa, kama itakuwa bado hujamalizana na serikali, uwe uko hapo hapo tu, ujue utaondolewa, na ndio hiyo time itakuwa it's late, hauna mahali kwa kuenda, nyumba zitavunjwa, utabaki ukilalamika.
Yeah. Utaondolewa. Yeah, it's too late. Yeah.
The project will not take like 2 days or 3 days, we still have a long time.
Yeah. It will take time. Yeah.
Kwa hiyo jipange kuanzia saa hizi. Uzuri wamesema mapema, wamesema mapema, ni muda wa wewe kujipanga sasa, kujiona, je, mimi niko sehemu salama ama siko sehemu salama?
Yeah. Yeah.
Kama siko sehemu salama nafanyaje?
Kweli. True, true.
Angalia plan B, au sio?
True, true.
I think hiyo ndio tunaweza tukawaambia wanaotutazama.
Yeah. Yeah.
Of course, tukibakia Kenya, wana wa bodaboda bana. Wana wa bodaboda wana sifa zingine mbaya ambayo imekuwa ikishikililia yani muda mrefu mimi naisikia tu, watu wa bodaboda, watu wa bodaboda, watu wa bodaboda wameharibiwa sifa. Lakini kando na kuharibiwa sifa, pia wao wenyewe wanataka kuharibiwa sifa. Ushanielewa? Wao wenyewe wanataka kuharibiwa sifa. Pande za itwaje huku Busia.
Busia.
Busia bana, kuna area moja inaitwa Teso.
Tesa.
Kuna jamaa bana ameshikwa na mke wa mtu.
Uh-huh.
Aliposhikwa na mke wa mtu bana, wale jamaa akaamua, huyu jamaa sisi hatumpigi huyo huyo kama mwizi,
Yeah.
hatumkati kati mapanga, hatumfanyi, lakini tumpa kipigo cha shule.
Tumpea kipigo cha kijiji.
Kipigo cha skuli, cha kijiji.
Yeah.
Unajua shule ndio wapigwa fimbo, si ndio? Sehemu zile za education watu wanachapwa fimbo.
Lakini hao walipigwa ni ya kijiji.
Wao wakaamua mshike. Lakini sasa hiyo ni ya kijiji cha kila mtu alikuwa atia fimbo. Alifungwa hivi.
Alifungwa kama
Wanaita nyota. Akafungwa star.
star mzee, tata mguu huku mguu huku.
Mkono huku, mkono huku, mguu huku, mguu huku, hivyo.
Twende sasa.
Kila anayekuja twende. Kila anayekuja twende.
So wewe yani umelala kifudifudi unalala kifudifudi unatuachia kishusti baba.
Mikongoto. Mbati jamaa alichapwa. Alafu hawakumvua nguo. Hakuna kumwazirisha na kile kile kijinzi chake chekundu, alikuwa amevaa kijinzi chekundu.
Kijiji chekundu.
Amevaa kijinzi chake chekundu na vest sijui. Jamaa alikula mbati man.
Na t-shirt ya white. Kama huyu bwana aliingia ndani akamtengeza hapo kwa hiyo group.
Yeah. Yeah.
Ngawa brother zake pia mzee akakam through.
Wakaja akamtengeneza.
Ngawa marafiki huyo bwana pia wana ile hasira wakaja akampiga.
Wakaja akampiga
So sije pia wakamtengeza.
Mashemeji.
Wazee wa mtaani wakamtengeza mzee, yaani walambata mzee.
Mashemeji.
Ndio nakwambia walikuwa na heshima.
Alafu na pengine pia mabodaboda wenzake pia watu haribia heshima pumbavu.
Watu walikuwa na heshima mzee, kumbapo mzee wakamtengeza. Na ujue pia venye walikuwa na heshima mpaka wazee, kulikuwa na mzee fulani ule demu sawa demu sawa wife huyo akipigwa pia amfungua hivi kifudifudi hivyo hivyo pia. Skati ilikuwa inapanda juu. Jamaa akaja akairudisha vizuri.
Regesha vizuri.
Yani hatutaki tukudhalilishe
Hataki aibu. Lakini nataka adabu ingie.
mzee.
Kesho ushindwe kukaa hapa.
Lakini mimi naweza sema hiyo discipline Ile kimtaa kama kijiji iko sawa. Than kuua mtu,
Ya kuua mtu.
kuua mtu.
Lakini hawa pia walifuata mafunzo ya Kiislamu.
Yeah.
Unajua Kiislamu kizini. Kiislamu kizini anataka kupigwe mboko 70, sijui 70, sijui 90 hapo.
Yeah.
Anataka 100 sijui na ngapi yani.
Yeah.
Lakini kuna mboko anataka upigwe ukizini.
Yeah. Hapo kangu.
Anataka uchapwe mbati. Yaani ndio yani uwe at least yani watu wameridhika na yani na hiyo punishment ya binadamu.
Yeah.
Hapo Mungu hatujajua kama amekusamea ama bado. Lakini sisi binadamu yani ndo turidhie, lazima tukupige mbati.
Binadamu yani mbati za kisawasawa.
Sasa jamaa labda walifuata huo mwenendo wakasema kwani hizi za semaje semaje?
Twende naye.
Hebu tuendele na hizi mbati.
Baba walimtengeza.
Mbati.
Yaani cheki, yani ukigeuka hivi mkono umebanwa, ukigeuka hivi mkono mbano, ukigeuka hivi mguu mbano, ukigeuka hivi mguu, alafu wanakutengeza mzee.
Yaani hapo wasikia uchungu mpaka tu. Hapo mzee ngoma ya shika ganzi.
Aya ganda bro.
Wasikia nyama imeganda. Fimbo alafu jue fimbo hata zikikatika zingine zaletwa. Ama kila mtu ana fimbo yake, anatafuta fimbo yake vizuri eh.
Kila mtu ana fimbo yake mzee. Kama tu ilikuwa we njoo na fimbo.
Atia tu. Kuna jamaa huko basi.
Njoo na fimbo.
Njoo na fimbo, kuna mjinga fulani hapa.
Usije na gongo, fimbo.
Ah, njoo na fimbo.
Usije na gongo, fimbo.
Eh.
Hata kumuumiza, hata kumuua.
Gongo hatutaki kumtoa hata damu huyu. Hata damu ndo tumtoe.
Hata damu hataka kumtoa. Fimbo.
Fimbo mnaika mlikuwa hata kumtoa damu, wangemtia nini? Wangemvua nguo.
Magongo ya kichwa, magongo ya wapi?
Zile adhabu hizo hizo. Wajua wapo na adhabu zingine fani fani sana. Niliona nyingine Nigeria. Mwizi alishikwa bana. Akamfunga hii miguu na nini Alafu ya bembe.
Kwa poli. Kwa poli hivi. Bembe.
Alafu chwa jamaa tulia.
Alafu jamaa ya maji.
Cha!
Alafu
Mwingine niliona alishika pia bado na jamaa na mke wake, alimfunga na mti hivi. Jamaa alikumbatia mti hivi.
Yeah.
Akamvua shati bana.
Yeah.
Akaanza kumchapa fimbo za mgongo bana.
Za mgongo ya.
Mbati, mbati. Yaani hii adhabu ya mbati.
Lakini
Adhabu ya mbati wanaiwa watu sijui wao waichukulia vipi, lakini fimbo za umiza bana.
mke wa mtu tu sumu.
Fimbo za umiza. Ah, tushaambiwa sana. Wenyewe wakwambia watakunywa maziwa.
Maziwa lakini yako siku hizi.
Maziwa na hizo fimbo.
We bro.
Wazionaje na hizo fimbo mwanangu?
Bro, stay away from people's wife.
Hizo fimbo wazionaje bana? Bana eh.
Mimi naweza sema bana, ukawa mwanamme.
Eh.
Okay, kuna wale wanawake wengine ambao labda mnapatana nao ama labda kwa mfano bwana amesafiri.
Eh. Yeah.
Unaona?
Eh.
Usiende kwa nyumba ya mwanamke kitu cha kwanza. Usiende kwa nyumba ya mwanamke. Usiende kwa nyumba ya mwanamke.
Wewe hujui amekuwa na nani pale?
Wewe ukipata mwanamke huku nje, mlete kwako.
Eh. Eh.
Usijue kama ameolewa sawa.
Eh.
Lakini pale ukija kujua ameolewa, achana naye. Hata kama kuna utamu gani, achana naye.
Achana naye.
Hiyo inaeleweka. Mimi kusema kweli hiyo inaeleweka.
Yeah. Haujui ulikuwa.
Mimi sijui, nimezaa watu kukutana huku nje ukawa unakuja kwangu.
Lakini the moment ushajua just.
The moment tunajua tu bana, cheki mimi nimeoleka, achana naye. Kitu cha pili, usiende kwa nyumba ya mwanamke. Usiende kwa nyumba ya mwanamke. Hata kama mmepatana naye nje, hata kama wewe hauna keja, fanya juu chini, mpeleke kwa beshte yako.
Eh. Eh. Eh.
Lakini usiende kwa nyumba ya mwanamke.
Ama atachukua hoteli kama una uwezo eh.
Chukua hoteli basi. Sawa. Lakini ukijua huyu mwanamke ameolewa na wewe unamuonaga mtaani, hata akikuseduce vipi, bro, achana naye.
Mm. Mm. Mke wa mtu sumu.
Mke wa mtu sumu bro.
Au sio?
Hiyo ni msemo na ni nyimbo, lakini hiyo sumu yenyewe inakuja in different ways.
Eh, reality hiyo. Sumu ndo hizo mbati mwanangu, wapi fimbo hizo ndo sumu zenyewe sasa.
Wangapi wameshikwa wameshikwa?
Unajua kuna wengine hawaelewi.
Kuna
Niliona wengine huko huko mambo ya West huko West Africa. Jamaa anakuja na mnyama ujue ba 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 ba.
Baba, achana na hiyo baba. Mombasa yenyewe, Mombasa.
Eh.
Mke wa mtu mzee, jamaa alishikwa.
Mm.
Alafu jamaa akaita wauni.
Eh.
Akamkaba. Hiyo video niliona mzee akamkaba mzee.
Mm.
Hapo jamaa mzee akamwambia njoo.
Mafuta.
Mafuta, akatia mafuta. Jamaa ngoja mwanangu yuko tayari, yuko very well, ashasimbikwa.
Du.
Mama.
Asalala. Jamaa akampakia mafuta.
Jamaa akampa mshedede mzee. Sijui jamaa alisimbikwa vipi.
Ah, mwanamume.
Mwanamume sijui alisimbikwa vipi. Wauni. Sijui kisauni I think.
Eh. Mafuta mpake. Panua, panua.
Wali wanaume karibu 10 na wewe utafanya nini?
Eh.
Mbinde zako utafanya mbinde gani? Wakanyagwa kifua, mwingine akanyaga kichwa, mwingine tulia.
Kanyaga huku.
Jamaa mpo ya kutengeza, ya andaa mazingira. Si mchezo.
Mwanamume huyo.
Na nkwa huyo jamaa.
Eh.
Wewe umekuja kwa nyumba huyo jamaa. Utafanya nini?
Eh, jamaa kwake.
Nkwake.
Ungoja kwa mke wangu anakuja.
Jamaa akaja kuja na wauni.
Demu alimseti nini?
Kama kuna watu wale na alikuwa tayari ashafanya sababu alikuwa uchi. Sasa si dem kumseti. Ilikuwa tayari ashafanya.
Kama jamaa walimuona hapa kwa mpigia mshikaji. Oh, basi unajua nini jamaa ndo ameingia sasa hivi.
Oh, kuna mtindo unaendelea hapa hivi, subiri tutamnyaka tu.
Tutakuchapia.
Tutamnyaka tu na tukimnyaka usimind. Jamaa mzee tayari mzee mafuta ni watu jamaa iko tayari mzee. Na mshedede mzee kitu mzee.
Ngoma 90.
Kitu pina. Simama.
Ujue kule hapa kwa mafuta pande zote. Kutoka nje na kutoka ndani.
Sikia ya, ulisikia tu aya mshanifira.
Anaweza mshanivunja unbeaten.
Mzee mshanimalizia unbeaten mzee.
Salala. Oe bana.
Shamba lishanuliwa hilo.
Eti bana mambo kibao.
Ya mambo kibao, mambo kibao.
Mambo kibao tunachowaambia bana, achaneni na wake za watu. Achaneni na wake za watu, focusini na wake zenu. Kama unajua bana huwezi bana. Watu wa kujiuza kibao. Kama wewe huwezi kuoa, nenda kanunue 200 300 utapata.
Yeah, watu kujiuza kibao.
Au sio? Kuliko useme waenda kulala na mke wa mtu, itakukuta kitu siku moja tu.
Yeah, true. Kitakuramba.
Siku moja kitakukuta kitu, au sio?
Kitakuramba.
Na hautakuwa na mtu wa kumlaumu.
Yeah.
Sisi hao ndio yetu kwa leo. Sijui kama una kipi cha mwisho cha kuwaambia kabla tumalizie.
Mi cha kuambia tu stay away from school kids.
Yeah. Yeah.
Shule zimefungwa sahii.
Yeah.
Yeah, ujue sahii wanafunzi wako wengi nje. Kwanza venye siku hizi wanaitwa Gen Z, Generation Z mzee, watoto wana mili mikubwa.
Yeah, bana.
Sahii wako TikTok, unaona ukiona TikTok una dance, mtu yuko form 2.
Mama. Mavyakula hivi wamekula.
Mtu yuko form 2 ankuvalia kibikini TikTok, utasema ah, huyu tayari, lakini bro, hao ni wanafunzi wa shule bro, hao ni wanafunzi wa high school.
Vyakula wanavyokula yani. Bana. Unaweza ukamuona kama ashakomaa huyo, kumbe bado.
Ashakomaa ya. Kukomaa ni kukomaa kimwili, lakini kiakili bado ni mwili tu umekomaa kwa sababu ni nyama nyama yaya, lakini wengi form 2, form 3.
Mwili pia hujakomaa, nyama nyama tu zile. Nyama nyama tu. Kama vyakula vya GMO.
So let's be safe bana.
Yeah.
Let's be safe.
Yeah.
Kama wewe ni uko na miaka 20 and above, stay away from these people.
Yeah. Be careful.
Watakupeleka mahali pabaya. Be careful.
Watakuharibia maisha kabisa.
Unajua ukishashika ID tu basi. Date kama uko miaka 20, date huyo wa university ambao uko na miaka 20 na wewe.
Yeah.
Date yule ambao ameanza form 4 mwenye kwa miaka 19, 18, lakini achana na wale ambao bado wako shule.
Hata huyo mwenye 18 kama hajapata ID pia matatizo.
Kama hajapata ID pia noma. Matatizo. So please tuwe makini.
Ama achana tu na stori za kudate wewe, focus na maisha yako.
Ah, bro. We.
Focus na life yako tu. Maisha yenyewe magumu, maisha yenyewe magumu.
Tengeza maisha. Tengeza maisha.
Au sio?
Kama hutaki heartbreak, tengeza maisha.
Bana, what for?
Yeah.
Wewe chillax, tengeneza maisha yako, na mambo yatakaa sawa.
Yeah. Yeah.
Bana, mimi nashukuru sana kwa nyinyi jamaa kuendelea kuwa nasi mpaka sasa.
Eh bana.
I really appreciate. Cha msingi bana ni kumbe kushow subscribe na kuturn on notification bell ili kuwa mtu wa kwanza kupata ma updates every day tunapoachia content zetu.
Ayo. Yeah.
Till next time, see you guys.
Yeah. Adios.